Makofi. Sawa eh? Na ndio maana kuna aina tofauti tofauti za nini jamani? Za ukatili. Sawa? Unyanyasaji au ukatili wa kijinsia unajumuisha vitendo mbalimbali vya kikatili kwa jinsia nyingine kwa lengo la kudhuru au kuumiza. Kufanyaje? Kudhuru au kakangu umeiandika hiyo kabisa. Iko kichwani ila ulisahau kidogo kuna nini. Haya, tumejifunza tukikumbuka mkufunzi wetu wa kwanza kabisa Madam alivyosimama, alizungumzia swala la jinsi na jinsia. Jinsi na kuna haja ya mimi kurudia? Mlielewa vizuri? Sasa hakuwezi kusema ya kwamba kuna unyanyasaji au ukatili pasipo kuhusisha neno jinsi na jinsia. Lazima kuwepo na jinsi na kuwepo na nini? Jinsia. Sawa eh? Mimi nitawapeleka kwa ufupi tu ya kwamba nini maana ya jinsi. Siko mbali na tulichofundishwa cha kwanza kabisa. Sawa eh? Jinsi ni hali ya kuwa na maumbile ya kike au ya kiume. Kwa maana nyingine ni maumbile yaliyozaliwa nayo mwanamke au mwanaume na hayawezi kubadilika. Hayawezi kufanya nini? Yaani hata wale wakaka ambao wanajigeuza siku hizi wanaitwa wanawake. Dada alitoa mfano, wanaenda wanaongeza sehemu zingine, wanapunguza, wanasema ni wanawake. Viungo vya ndani vya uzazi vinasemaje? My dear, unajidanganya. Wewe ni mwanaume. Sawa eh? Kwa sababu kama unataka kachokonoe na hivi vya ndani alivyoviweka Mwenyezi Mungu, ubadilishe vio vya kike. Mnaweza na maziwa. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona jinsi ni ile hali ambayo haiwezi kufanya nini? Haiwezi kufanya nini? Jinsia ni neno lakini pia ni dhana. Ni nini? Kama neno hutumika kuelezea mahusiano ya kijamii kati ya mwanamke na mwanaume. Sawa? Na kama dhana, neno jinsia hutumika kuelezea tofauti za kijamii baina ya mwanamke na mwanaume ambazo zinaonekana kupitia mgawanyo wa kazi, sawa? Upatikanaji na udhibiti wa rasilimali, mitazamo, tabia, maadili na uwezo au muundo wa kaya. Hiyo tunaita nini? Jinsia. Sawa pendwa? Sasa twende kwenye topiki kubwa kabisa ambayo tunasema unyanyasaji wa kijinsia. Hii inajumuisha vitendo mbalimbali vya kikatili. Vitendo mbalimbali vya nini? Kikatili. Tumeshajifunza ukatili ni nini. Kwa hiyo sasa vitendo vile mbalimbali ndivyo vinavyopelekea tunasema ya nini? Unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia. Aina za unyanyasaji au ukatili wa kijinsia. Kabla sijaenda pale, sheria yetu ya Tanzania inatambua mambo haya. Na ndio maana tuna kanuni moja, tuna sheria moja tunaita kanuni ya adhabu sura 16, kwa Kiingereza tunaita Penal Code Cap 16. Sawa? Inaitwa Penal Code, kanuni ya adhabu. Tutafika huko tutajifunza, utaona ya kwamba kila kosa ambalo tunaenda kulidiscuss kuna sheria ambayo ipo inayozuia, lakini pia kuna adhabu ambayo inatoka. Lakini pamoja na hayo tutajifunza pia ya kwamba kuna vitu hata sisi wenyewe tunavifanya pasipo kujua ya kwamba tunafanya ukatili wa kijinsia. Sawa jamani? Hivyo vyote tutajifunza. Tutajifunza aina za ukatili wa kijinsia, tutajifunza athari zake, tutajifunza sheria inasema nini kuhusiana na hayo, jamii inasemaje, na mwisho nini kifanyike. Sawa jamani? Tunaanza na aina za ukatili ambazo tunajua kiujumla zimegawanyika katika makundi sita. Makundi mangapi? Nani anaweza kunisaidia? Nyinyi si SMAUJATA bwana? Si mnaenda kule kutoa elimu? Nataka kujua aina hizi sita za ukatili wa kijinsia. Sitaki mkono, nachagua mwenyewe kwa sababu naamini mashujaa wamevaa silaha pahali popote. Si ndio? Naomba unipe aina ya kwanza.
Kwa jina naitwa Salima Likwata, natokea mkoa wa Lindi. Aina ya ukatili wa kijinsia. Aina ya ukatili wa kijinsia kuhusu Watoto kama vile wazazi.
Hakuna. Mashujaa. Hii Kiteto naijua hii. Hii itajibu hii tunaongea kila siku. Unaweza kunisaidia?
Kumfanyia kitu mtu bila makubaliano.
Hapana. Mwingine?
Asante. Kuna aina nyingi za ukatili. Ukatili wa kimwili.
Ukatili wa Murambuya. Mara moja. Amang'ana. Ehe. Na wewe najua kule kwetu. Mimi ni mtu wa Mara jamani. Kwa hiyo hata wakati wa kufundisha mtategemea kupata mifano mingi kutoka kule Mkuria. Kwa hiyo tujiandae kupata mifano mingi kutoka kule kwetu. Karibu kakaangu. Nipe aina nyingine ya pili.
Ukatili wa kingono.
Ukatili wa nini? Tumepata wa kwanza ukatili wa nini? Wa kimwili. Imeandika? Ya pili ukatili wa kingono. Ukinyosha mkono sikuchagui, najua unajua. Mimi nataka hao ambao wakiniona wanainama. Kaka, uko very busy. Naomba aina ya tatu ya ukatili. Yaani leta uniangalie. Ukiinama ndio wewe nakuchagua.
Elimu.
Ukatili wa elimu. Unatokea wapi? Mtwara. Oh, Mtwara hoi. Hai. Kakaangu hapa.
Kijinsia.
Ukatili wa kijinsia, aina ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Nikikuangalia najua unajua. Haya, hapa
Ukatili wa kisaikolojia.
ukatili wa kisaikolojia. Ehe. Asante. Sasa ili tuende na muda, natamani najua hiki kipindi hakitakuwa cha mara moja. Tutajifunza, tusipomaliza tutajifunza tena na tena na tena. Dada, nipe aina moja ya ukatili.
Ukatili wa kiuchumi.
Ukatili wa kiuchumi. Safi sana. Haya, nakuja kwa wazee wangu hapa. Unajua kwa wazee bwana huwa kuna busara. Mzee wangu.
Ni kumnyima mtu kifikra.
Ukatili wa kifikra, si ndio? Tunaupeleka kule kwenye saikolojia, si ndio? Mwingine, anyway, tuna aina sita za ukatili na zote tutazidiscuss kiundani. Yawezekana watu wanajua tu aina ya ukatili kubakwa. Hiyo ndio aina ya ukatili, si ndio? Ndio maana nawaambia mmekuja shamba, mmebeba majembe. Mmebeba majembe. Haya. Aina ya kwanza tumeshaambiwa ukatili wa kimwili, si ndio? Ehe. Aina ya pili ukatili wa kingono. Ehe. Aina ya tatu ukatili wa kiuchumi. Aina ya nne ukatili wa saikolojia. Aina ya tano ukatili wa kiafya. Huo kuna sehemu tunaweka. Ehe, ukatili wa kimtandao. Na ya mwisho ukatili wa nini? Ukatili wa mila na desturi. Basi tutaanza. Namba 1. Ukatili au unyanyasaji wa kingono. Ndio tunaanza ya ngapi? Tusikilizane. Tunatoka hapa tunaenda kufundisha watu. Usiende ukafundisha watu kitu ambacho hukufundishwa au ambacho hauna uhakika nacho. Sisi kimahakama huwa tunasema kama kuna kitu ambacho hukielewi katika sheria ni bora usikizungumze, kwa sababu haujui ni kiasi gani kinaenda kuleta athari. Sawa jamani? Kama hukielewi, si dhambi kusema ya kwamba nimepitiwa, nitaenda kuangalia, nitaleta jibu kesho. Sawa? Lakini sio tu kuzungumza kwa sababu unatakiwa kuzungumza. Huwezi jua utaathiri watu wangapi. Kwa hiyo na nyie mnapotoka hapa kama SMAUJATA mnaenda kutoa elimu, hakikisheni elimu mnayoitoa ni ambayo mna uhakika nayo. Kama kitu hukielewi, sio dhambi kumuuliza shujaa mwenzako. Sawa? Kule Kiteto mimi nimeweka mlango wazi.
Naambiaga mimi anytime ukiwa una shida karibu. Watu wa paralegals, kama kuna kitu hujakielewa, karibu, mimi nitakusaidia. Nikishindwa tutachimba madude pamoja, sawa eh? Lakini mpaka tutapata nini? Jibu. Ila usifanye uamuzi kwa kuhisi, kwa sababu unaweza ukahisi vile unavyohisi wewe kuwa ni sawa, kumbe ndio ukawa unafanya nini? Unakosea. Alafu kumbuke tumebeba dhamana. Tunapoenda kutoa elimu, wale wanaotusikiliza unajua wanatuamini sana. Hivi unajua ukifika pale useme mimi ni SMAUJATA, nimekuja kwa ajili ya jambo fulani, mtu anatega sikio. Ukimwambia unajua kufanya hivi na hivi ni vibaya, hivi na hivi, analipokea ni kama mtoto mdogo anavyofundishwa na mwalimu. Mwalimu akimwambia 2 jumlisha 2 ni 6, mama utapiga ua garagaza. Ukimwambia ni 4 atakwambia no, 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 no. Mwalimu wangu amesema ni ngapi? Na ndio utakuwa msimamo wake. Kwa hiyo na sisi tunapoenda kutoa elimu lazima tuwe na uhakika na kile tunachoenda kufundisha. Wale wenye majembe, aina ya kwanza ukatili wa kingono. Mfano, naanza na kubakwa. Kufanya nini? Kubakwa. Huo ni ukatili wa nini? Sasa nikisema kubakwa, wengine wanadhani ya kwamba mpaka umkimbize, umkamate, umlaze kwenye vumbi, ufanye shughuli yako ndio useme umebaka, si ndio? Wanawake wangapi tuko hapa? Kwa wale ambao wameolewa na wameisha bakwa mara nyingi tu ndani ya ndoa. Sio wengi, sema wote. Sema wengi, sema hakuna mwanamke atasimama mbele yangu aniambie Hakimu Sasi, mimi sijawahi kubakwa. Huyo labda sio mwanaume. Uongo kweli? Haya, wanaume ambao mko hapa wenye familia zenu au ambao hamna familia bado mna date, Hata kwenye kudate ubakaji wa upo. Wangapi wanaweza wakanyosha mkono wakasema mimi sijawahi kumbaka mke wangu wala mpenzi wangu? Hamjawahi. Sasa asanteni. Kama wapo, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Hivyo mlivyo muendelee hivyo hivyo. Azidi kuwajalia zaidi na zaidi. Lakini ukweli ni kwamba suala zima la unyanyasaji wa kijinsia katika suala zima la ubakaji, it is too much. Hakuna nyumba ambayo haifanyi suala hili, labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wale wanaomuomba Mungu, lakini ambapo napo tunaamini kuna kuteleza kwa sababu shetani yupo kazini. Pale baba anatoka siku hiyo anakuja mama, tangu asubuhi umehangaika, una kitoto cha miaka 2, una kingine cha miaka 7, yani umeshika vyombo, umegeuka mtoto kajisaidia, hujafanya hivi hajaoga, mara maharage yanaungua, yanafanya nini, ikifika muda wa kulala unasikia mwili wote unauma, unatamani tu ujinyooshe. Baba Chanja anafika. Halo. Anasema halo. Anataka nini? Haki yake ya ndoa. Mama umechoka huko hoi bintaba. Ni kitendo cha kusema wewe fanya tu. Jamani, nitatumia lugha ngumu, kuna sehemu nitatumia lugha ngumu, lakini naamini mtanielewa. Lengo tunafundishana, sawa eh? Kwa watu wazima mtaniwia radhi, baba zangu na mama zangu, lakini lengo langu zuri tu tujifunze, sawa pendwa? Sawa. Baba Chanja anakuambia mama, yani hapa hapalaliki. Hapa fanyi nini? Wakati huo mnara unasoma sentimita ngapi? Kidumu chama cha sasa utachagua mama. Unaachia unabaki. Ulikuwa umeridhia kutoka moyoni. Usipofanya kesho anatafuta mchepuko. Na wanaume wengi sasa hivi wakishakuwa na wanawake pembeni, ukiwauliza anakuambia huniridhishi. Nikikuomba unaninyima. Anakuwa na sababu, si ndio? Kubakwa. Kwa hiyo kubakwa ndani ya ndoa kupo. Kupo kwa sababu sheria inasema tendo hili linatakiwa lifanyike kwa watu walioridhia. Yaani mmeridhiana. Mama amesema okay, baba akasema okay, tunaanza michezo yetu mpaka tutaka, yani kama ni mpira unaanza dakika ya kwanza mpaka tunafunga goli tunamaliza, si ndio eh? Lakini kitendo cha mmoja kuanza wakati mwingine hajaanza na hakuridhia, tayari ni nini? Sasa niwaulize swali. Hivi sasa huu ukatili wa kingono wa staili hii mbaya zaidi katika jamii huko si rahisi nyewe kusikia mtu akisema mume wangu sijui nini, labda mtu awe na rafiki yake wa karibu sana anaweza kumwambia. Ila kule kwetu sisi sasa ikifika hatua ile mnaanza kutibuana, mnataka talaka, sisi ukija huku lazima mwagike.
Ukifika kwa hakimu lazima uongee ukweli. Hautakiwi kuacha kitu chochote chini ya kapeti. Lazima ufanye nini? Sasa huku ndio tunapata mambo huku. Huku ndio tunapata nini? Mambo. Kwa hiyo na nyinyi mnapokuwa makazini, mnapozunguka kama SMAUJATA, kuna watu kama hawa lazima mwasikilize. Mnatakiwa mwashauri. Kina baba, washaurini na wanaume wenzenu ya kwamba jamani, mwanamke analalamika, unakuwa too much. Eh? Hebu tuende taratibu bwana. Huyu ni mama mtoto, kajifungua juzi, hajamaliza hata miezi mitatu, mshono haujapona baba tayari. Ah! Atakwambia niende wapi? Niende wapi sasa? Kuna baadhi ya madhehebu sitaki kutaja kwa jina kwa sababu tuko madhehebu tofauti tofauti. Mama akishajifungua lazima awekwe ndani kwa muda fulani, apendeze kwanza kidogo. Lakini kuna watu hawafanyi hivyo. Sawa pendwa? Kwa hiyo tunaona unyanyasaji wa kingono wa kwanza ni kubakwa. Ya pili kulawitiwa. Kufanyaje? Leo nazungumza na watu wazima, that's why sigusi sana ule ubakaji wa watoto na kitu kama hicho, maana mara nyingi naongea nikiwa na vijana wale wadogo, lakini naamini hili tunalifahamu, si ndio? Ehe. Sasa kuna kulawitiwa. Kufanya nini? Huku sio kwa mwanamke peke yake, hata wanaume kwa wanaume. Mnanielewa? Wanaume kwa watoto wao, wanaume kwa wajakazi. Yaani imekuwa kama kawaida. Tuna kesi pale ambazo naendelea nazo, sitaki kuzizungumzia sana, ya kwamba mdada wa kazi amegeuzwa, amekuwa sex toy ya familia. Yaani mama anajua baba anachofanya na mdada wa kazi, tena mama ndiye anaye support. Siku mama akijisikia kachoka, anamwambia baba, ingia kwa fulani. Binti wa watu anatumika. Anafanya nini? Anatumika mbele, anatumika na wapi? Kiona nakupa mfano hai. Sawa eh? Ni vitu ambavyo nimekutana navyo. Nakupa mfano. Yaani wewe umemtoa binti yako, kakuomba shoga yako mtoto wako akamsaidie kazi za nyumbani. Alafu mara kutimiza haja za mume wake, kwa sababu huyu shoga hataki mume aongeze mke wa pili au awe na mchepuko, anaona bora huyu binti anisaidie. Afanye nini? Mwanaume akitaka kulala naye katika hali ya kawaida analala na mke wake, lakini akitaka kinyume cha maumbile anaenda kwa nani? Anaenda kwa nani? Tupo. Tupo. Huo pia ni ukatili wa nini? Upande huu tuko pamoja. Ni ukatili wa nini? Haya mambo yapo. Lakini sio hivyo tu, pale mwanaume anapomwingilia mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, na yenyewe inaitwa nini? Kulawiti. Inaitwa nini? Wangapi wameshaingiliwa kinyume na maumbile? Jikute unaongea, lakini mkijaga kule kwetu mnafunguka, mko tayari hadi mtuonyeshe mazingira yalivyo. Sawa jamani? Mnanielewa? Lakini kufanya nini? Kulawitiwa. Sawa pendwa? Sasa tunapozunguka kule tukakutana na mtu analalamikia swala zima la kulawitiwa, awe ni house girl, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima au ni mke. Sasa hapo kuna moja nilikutana naye, baba ana pesa zake nzuri tu, pesa na mke wake mrembo, anapewa kila kitu anachotaka. Sharti ni hilo, sharti ni hilo, afanyeje? Afanyeje? Mama amechoka, anakuja mahakamani, mimi nahitaji talaka. Sababu ya talaka, kwanza hakuwa tayari kufunguka kwa jamii yake, ndugu zake na wazazi. Lakini wakifikaga kwetu huwa wanafunguka. Mnanielewa? Hasa wamkute hakimu ni wa kike. Oh, haleluya. Mama ataongea mpaka ambayo hukutegemea. Mnanielewa eh? Mama huyo akaja akasema, Mheshimiwa hakimu, nisamehe kwanza kwa sababu ni mama mtu mzima, wewe ni sawa na mwanangu, lakini nimekuja uweze kufanya nini? Kunisaidia. Mama, una shida gani? Mbona unaonekana umependeza, uko vizuri, unaendesha kagari nini? Hapana mwanangu, nilionayo ni makubwa. Haya mama, shida nini? Baba yako yule, ehe, ni hivi na hivi na hivi. Akasimulia.
Kwambia mama, nisipokubali kugeuzwa usiku, asubuhi siachiwi hata mia. Siachiwi hata. Na ana watoto. Wanatakiwa kula, wanatakiwa kunywa, wanatakiwa wavae. Kwa hiyo mama amejitahidi, amekubaliana na ile hali, mume wake anamfanyia hivyo, anamfanyia, na kisha anakwambia na akishanifanyia hakuna kitu ambacho nitaomba ninyimwe. Nikisema nataka abaya nitapewa, tena lile la milioni. Nikisema nataka kubadilishiwa gari itabadilishwa. Lakini lazima nikubali kufanya nini? Kulawitiwa. Mwanangu, nimechoka kwa sababu hali nilionayo sasa hivi imefika hatua haja kubwa inatoka mfululizo. Hivi unavyoniona nimevaa pampers. Na baba yako yule unayemuona vile tayari ameshapata na mwanamke mwingine ambaye na imani anamtumia kama alivyokuwa ananitumia mimi. Kulawiti. Mnapoenda vijijini mtakutana na mambo mengi sana na mnahitaji busara sana katika kushauri. Sawa jamani? Pamoja na hiyo pia katika unyanyasaji wa kingono tuna kitu kinaitwa kufanya ngono bila kinga. Bila nini? Yaani wewe tumekutana, tumekubaliana. Mimi I love you, wewe I love you too. Me is yours, you is mine. We go. Si ndio? Tunaenda wapi? Na tukubaliana, lakini kaka, hatuendi hivi hivi. Lazima tuvae nini? Umenielewa? Uvae nini?
Kondomu.
Mnaenda. Mnafika pahali, mnaandaana vizuri, unashangaa mwenzio chubwi bila kinga. Huo ni unyanyasaji wa nini? Unyanyasaji wa sasa sheria inasema mtu huyu akilalamika mahakamani ni nini? Tena jinai ni nini? Kina kaka mpo? Mnajidaiga, oh nilizidiwa. Ulizidiwa nini? Nini kilikuzidi hapo? Ha? Ulipitiwa, mbona kupitiwa kulenga tundu? Ukakosea ukaweka huko kwenye godoro, wewe ukapitiwa tu kuvaa kinga. Ukifika kwenye sheria ndugu yangu inakuwa ni nini? Changamoto. Wakati mwingine unakuta mtu huyu labda ni mgonjwa, ana maradhi au hataki kushika mimba, unafanya hivyo makusudi. Inakuwa ni makosa kwa mujibu wa sheria. Lakini nyingine ni kupapaswa bila ridhaa. Kuna wakaka wana tabia mbaya, hata wamama pia, ile mishangazi. Yaani kisha mwangalia mtoto wa kiume, mtoto namuelewa huyu, akikaa karibu yake hivi mara kamkono anavuka amejisahau kako. Amekubeba kwenye bodaboda, mama mzima unang'ang'ana, unamkumbatia mtoto wa watu, unamshikashika nini? Wakaka nao wakikaa, amekaa na mdada mmoja kamuelewa kuongea domo zege, hawezi hata kusema dada nimekuelewa. Basi lenyewe linang'ang'ana kufanya vitendo tu, linamshika hivi, linajidai limekosea, limedondosha sijui nini. Huo ni unyanyasaji, sawa wapendwa? Ni nini? Mtu huyo akikulalamikia ni kosa la jinai, ni kosa la nini? Kwa hiyo unapokutana na mtu au mtoto au binti au mwanamke au mwanamume akakwambia bwana mimi fulani, yaani nikiwa naye karibu anapenda kunishikashika, anapenda kufanya hiki, anakuwa hajui kama ananyanyaswa. Akilalamika, wapeni elimu, wapeni nini? Wangapi mmeandika? Wangapi wanaandika? Tunaenda pamoja. Lakini nyingine, unyanyasaji wa kingono ni pamoja na ndoa za utotoni. Ndoa za nini? Ehe, kama kuna ndugu yangu mmoja pale aliuliza, huyu mtoto sijui amebalehe, nataka nimpeleke nimuozeshe sijui na nini. Ijaribu serikali. Na ukijaribu hakikisha ufiki kule kwetu. Sheria inasema hivi: katika ndoa za utotoni kubakwa na kulawiti. Ukibaka tena bora hata sijui kwenye kubaka kuliko kulawiti. Ukibaka mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu yake ni nini? Miaka mingapi? Ha? Maisha. Adhabu yake ni nini? Katika unyanyasaji wa kingono hapa, kabla sijahama kwenda kwenye unyanyasaji mwingine, naomba nizungumze zaidi na kina mama. Nizungumze zaidi na kina nani? Lakini kina baba yawaingie akilini na yawabadilishe. Sawa wapendwa?
Jukumu kubwa la malezi ya mtoto liko mikononi mwa mama. Tunaelewa, si ndio? Kuna anayepinga? Kama yupo anayepinga aseme. Jukumu kubwa la malezi ya watoto liko mikononi mwa mama, na ndio maana kuanzia kanapozaliwa kako na mama, kanapoanza kutambaa, kukaa kwanza kako na mama, kutambaa kako na mama. Ukitaka kujua, kakianza tu kutembea ndio baba anavunga anakachukua, wanaenda jioni gengeni. Basi sio kwamba sijui nini anawaonyeshia wenzie na kwamba kidume kimekuwa hiki, kabinti kangu kamekuwa. Hapo ndio baba unaona anaanza kujichomeka. Sawa? Mtoto akipupu, baba amekaa hapo, jaribu kumwambia kamtoe. Atakuelewa? Atakuelewa? Ni wababa wachache sana ambao wanaweza kuhimili hali hiyo. Sio kwamba hawafanyi kabisa. Wakwako kama hafanyi ni wakwa, lakini wapo wababa ambao wanaweza kubadilisha watoto wao wakawasafisha na kusiwe na changamoto yoyote. Inategemeana na ukaribu, mapenzi na vitu kama hivyo kwa mtoto, sawa eh? Lakini jukumu kubwa limewekwa mikononi kwa mama. Nitawapa kisa kimoja ambao ni kesi hiyo ilishaisha, kwa hiyo naamini nina haki ya kuizungumzia. Ilikatiwa rufaa Mahakama Kuu, ikaenda mpaka mahakama ya rufani, na hakimu aliyesikiliza ni Sasi. Sawa? Mama mmoja alikuwa anauza pombe za kienyeji. Zungumzeni sana na kina mama. Sometimes watoto wetu wanapata changamoto, lakini tunaweza tukawalaumu sana wanaume, ila tukirudi nyuma na sisi tunachangia kwa sehemu moja au nyingine. Pamoja na kwamba hiyo haiwapi kibali wanaume kutenda makosa. Sawa eh? Kwa hiyo ujitafakari ya kwamba sitaki kuja kuwa mmoja kati ya waathirika. Mama huyu alikuwa anauza pombe za kienyeji. Sasa imefika jioni, akawa ameishiwa maji. Akawa ameishiwa maji. Sasa akawa na mteja mmoja, ni mbaba mtu mzima na umri wa miaka kama 46 au 45 kama sijasahau sana. Yule mteja alikuwa pale, lakini mama alikuwa na katoto kadogo ka mwaka mmoja na miezi miwili, katoto cha kike. Sasa anataka atoke hapa aende kama mtaa mwingine akapate maji ili alete, si ndio eh? Kwa hiyo akakaacha kale katoto na yule mteja wake. Mteja anaendelea kugonga kidogo kidogo, ni pombe za kienyeji. Alafu katoto kako hapo kanacheza cheza kakike. Mama akachukua ndoo fulani, wanafahamiana na msizani wanaofanya matendo ni watu wa mbali. Wanafahamiana, akamwambia fulani, nione mtoto, ngoja nikimbilie maji. Akaenda. Aliporudi akakuta mtoto hayuko pale, ila ameshaingizwa ndani amelala, kwa sababu ni pale pale kichumba hicho analala, lakini pia anatengeneza pombe hapa pembeni nje. Akamwangalia mtoto amelala, ila kitendo cha kufika tu yule baba akamwambia, natoka mimi, naondoka, nimeshatosheka, naondoka. Akaaga akaondoka. Sasa huyu mama akajiuliza, huyu mtoto nimemwacha dakika hizi, ameshasinzia, ameenda amelala, mbona mwanangu sio wa hivi? Hapana. Akaenda akamfunua pale kitandani, maana amelazwa afu amefunikwa vizuri. Akakuta mtoto amejaa damu. Mtoto amejaa nini? Mnanielewa? Kina mama mpo? Usimwamini mtu yoyote kumwachia mtoto wako, hata kama ni kaka yako. As far as ana jinsia ya tofauti hata ikawa moja, maana hata wa kiume wanafanyia kiume. Kwa hiyo mama alipoona vile akapiga yowe. Watu wakasogea, nini? Akaambia huyu mtoto imekuwaje? Fulani ndio nilikuwa nimemwacha hapa. Wengine wakatoka wakamkimbilia. Bahati nzuri wakamnasa hajafika mbali. Wakamrudisha. Umefanya nini kwa mtoto? Hasemi. Huduma zikaanza kufanyika, mtoto akapelekwa hospitali. Kufika hospitali, mtoto amechanika, maumbile ya mbele na ya nyuma yameungana. Yaani ni shimo, ni donda. Mnanielewa eh? Sasa sisi imagine kesi kama hizi zikija, wanakuja na picha, alafu wanakuja na katoto. Alafu hakimu huwezi kufanya maamuzi mpaka uone, si ndio? Mpaka uone. Ehe, ili wakati unaandika hukumu utoe hukumu nzuri nzuri, si ndio? Okay. Kwa hiyo mtoto ameletwa, amepata huduma na nini, kesi imeletwa mahakamani. Tumesikiliza shauri vizuri, ushahidi umetolewa. Bahati nzuri wakati wanamkamata yule baba walimkuta ana damu. Unajua ile amefanya kwa haraka na nini, kuna damu pia kwenye shati. Ile shati ikawa pia imeletwa kama ushahidi na ikawa imefanyiwa pia DNA testing na vitu kama hivyo. Baada ya kuwa amekanusha, yeye aliniambia kwamba hii damu ni damu ya ndege.
Nilienda kuwinda ndege nikala kabla sijaja kunywa pombe. Kwa hiyo ikanilazimu kutoa amri ya kufanya DNA testing, ile testing ya ile damu ya kwenye ile nguo na damu ya yule mtoto, na tukakuta zote ni positive, zimeendana. Kwa hiyo hiyo ikawa moja kati ya vitu vya ushahidi. Yule baba nikamhukumu kifungo cha maisha. Kifungo cha nini? Hakuridhika, akakata rufaa kwenda mahakama kuu. Mahakama kuu, huwa najiamini nikiwa naandika hukumu hasa za unyanyasaji. Ukitoboa umshukuru sana Mungu wako, hasa wa unyanyasaji wa watoto wadogo ambao hawawezi hata kujitetea. Kwa lijibaba limtu lizima lenye miaka 40 na ngapi. Kwa hiyo alikata rufaa, hakutoboa. Naelewa eh? Hakuridhika, akakata tena kwenda mahakama ya ngazi ya juu kabisa ambayo ni mahakama ya rufani, lakini napo hakutoboa. Badala yake kule wakasema hukutakiwa kuhukumiwa maisha, ulitakiwa kufanya nini? Mpo? Sasa basi hebu tuangalie huyu mtoto anapata changamoto. Chanzo ni nani? Chanzo ni nani? Kuna yule mtu alizungumza hapa akasema malezi ya watoto tunamwachia nani? Tunapambana juu ya 50-50 ni vizuri na tunapambana kweli na serikali inatusikia. Lakini mama uliyebeba mimba miezi 9 ukaenda leba ukajifungua huyo mtoto, hauzuiwi kufanya kazi, hauzuiwi kufanya nini? Jitafakari linapokuja swala la malezi ya mtoto. Wenzetu wazungu wako hivi, mwanamke akishika mimba akifika muda wa kujifungua tu ana stop kwenda kazini. Huku sisi tunapewa maternity leave miezi 3, wao wanapewa miezi 12. Miezi mingapi? Mwaka mzima. Baada ya hiyo maternity leave, akitaka kwenda kazini lazima awe na uthibitisho au ushahidi wa kuonyesha kwa bosi wake ya kwamba mtoto wake ana attend daycare ambayo inatambulika kiserikali. Mnanielewa eh? Day sio kumpeleka kwa jirani. Mmenielewa eh? Utakapothibitisha hilo ndio utarudi kazini. Ukishindwa basi utatakiwa ustop, kale mtoto hadi akifika umri wa kwenda shule ndio uweze kurudi wapi? Na ndio maana wenzetu masuala haya yamepungua kwa sehemu kubwa sana. Sisi tunakuja kushtuka tumeshachelewa, lakini bado tumeshtuka, tuna ajenda ya 50-50. Eti siku hizi mama anakuambia, kwani lazima watoto wakae kwangu? Waende kwa baba yao. Nataka talaka yangu, watoto waende kwa baba. Ana binti wa miaka 12. Vinyonyo ndio vimeanza kutoka hivi. Baba hana mke. Unajiamini nini we mwanamke kumkabidhi mtoto baba yake wa miaka 12, binti ndo anaanza kuchipukia, mwanaume ndani hana mke. Unatafuta nini hasa? Unachokitaka ni nini? Na ndio maana tunakutana na kesi kama mliona mtandaoni pia, baba aliyefungwa miaka 150 alifungwa na nani? Miaka 150 mlisikia? Alifungwa na nani? Sasi. Amebaka na kulawiti watoto wake wangapi? Wangapi? Hiyo ni historia, siku ukipata nafasi nitawaambia. Kakata rufaa mpaka kafika mahakama ya rufani, adhabu imeshikiliwa pale pale. Mama kakimbia mji, mi baba sikuwezi sijui nini nini, kaacha watoto nyuma, afu wa kike hakuna wa kiume. Baba leo anaita huyu, anavuta, anatumia, anasema sasa nyie mtachukua nafasi ya mama yenu. Si ameamua kuondoka eh? Mama kaondoka, mimi siwezi kuteseka na nyie mpo. Siendi kutafuta mwanamke mwingine. Baba aliyewazaa watoto. Mabinti wangapi? Mabinti wangapi? Nyie mnaujua unyanyasaji wa kijinsia. Karibuni Kiteto, karibuni Manyara. Yule wa Kiteto ananielewa na kakaangu hapo. Wananielewa sana. Kitaifa tulishika namba 2 katika unyanyasaji tukiongozwa na Tanga eh? Lakini niwape siri, Tanga hamna unyanyasaji. Njoo Kiteto. Mnanielewa? Na nadhani ilishika namba 2 kwa sababu hawakufanya takwimu vizuri. Wakae wafanye takwimu waone miziki iliyoko kule. Na hata hawa watu wa SMAUJATA watakuwa mashahidi wangu ya kwamba kazi yao wanaifanya katika mazingira magumu sana. Mnanielewa? Kule hapaingiliki hivi hivi. Unataka kuingia boma ya mtu, unajua kuna jamii ya Wamasai sana. Unataka kuingia boma ya mtu, vitoto vina miaka 8 vimeshaolewa.
Unataka kuingia kwa Masai, wewe Mswahili, eti nimekuja kutoa elimu. Ndio maana unasikia kila siku vifo huko, watu wamechinjwa, huwezi jua. Kwa hiyo serikali bado ina kazi ngumu sana, sawa? Bado ina kazi ngumu sana. Tutoke kwenye hiyo aina ya kwanza, na imani mmenielewa vizuri kabisa. Unyanyasaji wa kingono, hata kule makazini tulioko maofisini, unakuwa na bosi wako, yeye ni wa kiume, akiona unapita hivi anakusindikiza na macho, ukirudi anakusindikiza na macho, anakutaka. Jamani, Ukikataa tu, ukikataa tu. Mwingine anaweza akawa hana mamlaka ya kukufukuza kazi, lakini ndugu yangu, kila siku utatumwa kwenda porini. Yaani hutapata muda wa kutulia, utanyanyaswa mpaka akili kukae sawa. Unanielewa pendwa? Kwa hiyo hili suala la unyanyasaji wa kingono sio suala dogo. Viongozi wangu mtanisamehe, niliwaambia unyanyasaji wa kijinsia ni topic kubwa na haiishi siku moja. Kwa hiyo nitafundisha mpaka mkiona muda wa kula umefika, mimi mnistopishe. La sivyo mimi naweza kuongea mpaka saa 12. Sawa jamani, mkiona muda umefika mniambie kwamba imetosha, tutaendelea baadaye. Tunaenda kwenye unyanyasaji aina ya pili, unyanyasaji wa kimwili. Unyanyasaji wa nini? Unyanyasaji wa wanaoandika na wasubiri muandike. Mkimaliza mtaangalia na wenzenu notes. Jamani, sijazoea joto, kitatu kule kwetu baridi. So inanitesa kidogo. Unyanyasaji wa kimwili. Aina ya kwanza ya unyanyasaji wa kimwili. Niambie mzee wangu. Ya namba 2. Ya kwanza ilikuwa unyanyasaji wa kingono. Ndio tumemaliza. Tunaingia unyanyasaji wa kimwili. Aina ya kwanza ya unyanyasaji wa kimwili ni kupigwa. Kufanyaje? Kabla sijauliza wanawake, naomba niongee na wanaume. Wangapi mmeshadundwa dundwa kule na kina mama? Nyosha tu mkono, jisikia amani. Oh, kakaangu pale, pole sana. Oh, pole sana. Natamani nimuone wifi ili nizungumze naye. Ah, kaka wewe ninapokuona kweli utakuwa umepigwa. Na huo mwili kama kwangu hapa ndugu yangu. Ukute wifi yangu bonge. Lazima taabu umeipata. Jamani, ngojeni niwaambie. Jamani, ngoja niwaambie. Tangu nimeanza kazi zaidi ya miaka 10, yani na miaka 10 na kazini. Nimeishafatwa sasa nina jumla ya wanaume 4 ambao wamekuja kwangu wakiomba kuvunja ndoa kwa sababu ya kupigwa. Kupigwa na nani? Wanaume ni wapesi. Hawaki na mama. Ukikuta anayejua kudunda, anadunda kweli kweli. Hakudundi kidogo. Yaani anagawa dozi haswa. Wa kwanza aliyekuja alikuwa ameshapewa ulemavu wa vidole. Yeye yule mama akianza kupigana anaanza na vidole, anavunja, anang'ata, anafanya nini. Kwa hiyo yule baba tayari vidole vimekaa hivi, anatembea viko hivi. Na mguu mmoja ishavunjika, kwa hiyo anashika fimbo. Ukimuuliza mzee vipi, anakuambia nani? Anaogopa kusema. Yaani kilichomsaidia ni kwamba alikuja akasema, jamani, mwanangu samahani, na ina bahati mbaya nakutana hao wanaopigwa sio vijana wadogo wadogo, mara chache sana kukuta vijana, maana bado wameshiba shiba. Wazee wetu hao wanapigwa. Yaani ukifika kwenye nyumba ukakuta mama ana sauti, mwangalie baba mwenye nyumba hiyo, mhurumie. Kina mama tupo? Wale ambao wana midomo midomo, wale wanaojua kuongea. Leo akileta dagaa, kila siku atulisha dagaa. Kwani umeambiwa sijui nini? Nyumba iko kwenye bati leo unatulisha misumari. Akikaa vibaya, nakula huli. Nakwambia leo huli. Akilazimisha sasa mke wangu mimi nimenani sijui nini, ana ngumi teke. Tupo. Kupigwa kwa nani? Kwa wanaume. Ipo na wanateseka sana. Tutazungumzia zaidi huko mbele. Kupigwa kwa kina mama. Kupigwa kwa kina nani? Mama kisha geuza ngoma ya kijiji. Yaani baba akikaa ndani asiposikia haridhiki. Hafanyi nini? Hana raha. Yaani mpaka afike ashtue kidogo asikie kuku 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 kuku. Hata tu mwanamke akiamka, wewe baba fulani habari za Nani? Kwani ukamsalimia babako? Akifanya hivi pum pum, analo hilo. Ndugu yangu, unapigwa na nani? Ukiuliza kwambia huyu mwanamke ana tabia mbaya, anatakiwa arekebishwe. Ya kwako nani anakurekebisha baba? Ukikosea nani anakupiga? Mmekutana wote watu wazima meno 32. Mwenzio akikosea anapigwa. Wewe ukikosea unapigwa na nani? Shehe. Shehe wangu hapa. Ukikosea unapigwa na nani ndugu yangu? Ila yeye akikosea unatakiwa umpige. Najua kwa nini hawezi kujibu. Nimesoma sheria ya ndoa ya Kiislamu. Najua kwa nini hawezi kujibu, ataishia tu kucheka. Sawa mpendwa, nimekuelewa. Lakini hebu tujitathmini. Ni wanawake wangapi wanapigwa? Na wanapigwa katika staili ipi? Nikiongea hii siongelei wale ndugu zangu wa Kuria kutoka Tarime. Mpo? Yaani sisi kule kwetu sasa niwaambie. Hii SMAUJATA yenu mpaka ikolee lazima nguvu za ziada. Mwanamume asiponipiga piga kidogo hanipendi. Nikiona hajanipiga wiki nzima lazima nimtibue. Tena namtibuaje? Akija mama Boke, mama Chacha naomba ugali, unasogeza na mguu. Huo hapo. Ukiona hivyo ujue mama amemisi. Kinachofuatia ngumi ngumi, teke panga kidogo. Ingia kule Tarime ndani ndani, ndugu yangu atawaambia. Wanawake wengi wana vialama alama kidogo. Ukishafanya hivyo, akishapigwa sasa hapo ndo anasema yes. Ndio anaenda kule sina nyama. Mume wangu ananipenda. Kweli ni mila potofu. Tunaamini ya kwamba asipokupiga huyu ana mwanamke mwingine anayemuonyesha mapenzi. Jamani, Wakuria tabu. Ukioa binti wa Kikurya vumilia, ila sio wote. Sawa pendwa? Lakini sheria inasema kupiga ni nini? Ni kosa na ni unyanyasaji wa kimwili. Lakini pia sio mpaka upigwe, hata kitendo cha kumsukuma sukuma mtu. Kuna kina kaka hawana nguvu. Unajua sisi kina mama tukoga hivi. Nipige sasa. Nipige. Sasa nataka kunipiga, si ndio? Anakusukuma sukuma hivi. Usimpige, weka mshtaki. Unyanyasaji huo. Kitendo cha kumsukuma sukuma mtu. Nipige. Wewe kila siku unasema unanipiga. Nipige sasa niue sijui nini. Tayari hiyo ni unyanyasaji wa kinini? Unakuta mwanamume anakuangalia. Sasa haka nikikapiga ngumi kweli niliyodhamiria, kataamka kweli au kananitafutia mada kesi yake. Yaani anakaa tu anaangalia. Sasa mwanamke ndo tukiona hivyo sasa wewe ambaye ureact, yaani ndo tunajikuta sasa tumegeuka kuwa Mwakinyo. Tumekuwa nani yule yule bondia anachapwa kila siku. Mandonga. Yaani ndo tunaruka na kuruka. Sijui nini ndugu yangu. Huo ni unyanyasaji wa kimwili. Sawa jamani eh? Lakini pia kuna kukeketwa, huo ni unyanyasaji wa kimwili. Kukeketwa, kufanya nini? Mnajua kukeketwa? Kuna mtu ambaye hajui kukeketwa jamani? Kila mtu anajua. Ni unyanyasaji wa kimwili. Sasa tangia wamegundua ya kwamba ile, unajua kule Ukuriani kuna kipindi cha Saro. Kama kuna Wakuria wananielewa, kama kuna watu wameishi huko, asante sana. Tuna kipindi cha Saro, ule mwezi wa 12 ndio kipindi cha sherehe Ukuriani kule, watoto wanatairiwa, kutairiwa pamoja na kukeketwa. Sawa jamani? Sasa baada ya kuona sheria imekuwa very tight ya kwamba wale wanaokeketa wanashtakiwa na wanafungwa, sasa hivi style imebadilika. Unadhani utaona harusi? Hata huko Masaini, huko niliko saizi, hutasikia ile sijui sherehe. Yaani kakizaliwa tu kanalia wanamaliza. Mnanielewa? Kwani siku hizi mnawasikia? Na mnadhani hawakeketi? Mnadhani hawakeketi? Tigangambe. Mnadhani hawakeketi? Mnadhani hawakeketi? Wanakeketa tena sasa hivi ndio imefika katika hatua mbaya. Bora hata vile zamani walikuwa wanafanya sherehe, serikali inagundua, maaskari wanaenda wanawakamata na nini wanarudi. Sasa hawa watu ambao wanakeketa, kitoto kimezaliwa kina siku mbili kimekeketa, yaani kinakuwa tayari kimesha keketwa siku nyingi. Nyie mnakaa mnasubiri, mtasubiri sana. Swali linakuja, huu ukeketaji unafanyika ndani kwa ndani kwa siri, serikali itajuaje? Kwa hiyo inamaanisha Kupita nyumba kwa nyumba tunakagua vitoto vichanga. Viongozi, tunaanzisha huo utaratibu. Katoto kakizaliwa tunaanza kuwa tunatembelea, tunakakagua. Kumbuka kumkagua mtoto unapo kila saa unaenda kukagua sehemu za siri ni unyanyasaji. Ni nini? Yaani wewe kweli unafika katoto unakatanua, unakagua, unaenda. Mwezi ujao tena unafika unakatanua. Jamani. Ni unyanyasaji, si ndio? Dada anashauri anasema wanapopelekwa kliniki wawe wana manesi wanaokagua kule kule. Lakini sio wote wanapeleka kliniki. Iingie kwenye maazimio na mapendekezo wale wanaoandika upande huu jamani. Watoto wakaguliwe kliniki wanapokuwa wamepelekwa kama watakuwa wamefanyiwa ukeketaji. Sawa wapendwa? Lakini ni kosa. Sasa hivi ukiangalia mahakamani hakuna kesi za ukeketaji. Mimi tangu nimefika Kiteto nimepokea kesi mbili tu kwa miaka yote hiyo ambayo niko pale. Unajiuliza, hawa Wamasai hawakeketi. Wangapi wanajua Wanguu? Nguu, kabila inaitwa Nguu. Wangapi wanajua Warangi? Warangi hawakeketi. Warangi hawakeketi. Wamejaa kule. Wanguu wako kule, Wamasai wako kule. Na hakuna kesi za ukeketaji na hautasikia sherehe. Ni kwamba wameacha. Wameacha. Sasa wenzenu, yani wakati serikali inawaza hapa, wenyewe shawaza huko. Mnanielewa eh? Vipo vinaendelea. Kwa hiyo mnapozunguka kutoa elimu, wafundisheni watu madhara ya ukeketaji. Waambieni ni nini unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Waambieni wengine wanafanya kwa mkumbo. Kuna jamaa moja ilikula mgomo kule kwetu Bukenye, Surubu. Eti wale wanawake wakeketwi, vijana wakala mgomo. Kama sio maandamano. Kijiji tu wameamua kwamba hatuoi wanawake ambao hawajakeketwa. Kumbuka wenzetu elimu ni hivi. Mlishafika Ukuriani? Ukisikia unaambiwa wale ni wapenda jeshi, ni jeshi kweli. Yaani kule sisi jeshi jeshi jeshi, japokuwa siku zinavyoenda jamani, wazazi wetu wanakumbuka, wanatupeleka shuleni tunasoma, ndio kama mimi hapa. Mnanielewa? Lakini nikikwambia kwenye ukoo wa babu yangu ambaye alizaa watoto 15, alikuwa na wake 15, mimi ndiye binti wa kwanza msomi. Sasa jiulize wale wengine wako wapi? Na wakati nasoma kulikuwa kuna kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Unasomeshaje mtoto wa kike? Unapoteza hela, sijui nini nini. Fanya hivi mtoto wa kike. Ilifika hatua babangu akatengwa. Alitengwa kwa sababu alikataa kunikeketa. Akatengwa na ukoo. Akasema niko tayari, kwa sababu alikuwa ni Mkuria, ila kidogo alijichangamkia mapema, akaenda mjini mapema kidogo. Kwa wale wa kule kuna eneo linaitwa Bunda. Kama umefika Bunda kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Soro. Atakuwa anamfahamu. Asante ndugu yangu. Yeye alipata kuwa mjanja mapema. Lakini bahati mbaya kwa dada zangu wakubwa watatu wa upande wa baba wenyewe walifanyiwa. Ila ilipofika kwetu akasema hapana. Kwa hiyo tukawa tumesalimika na ikawa chanzo cha kufanya nini? Kutengwa na ukoo. Akasema haina shida, maadamu najiweza mimi na familia yangu, hata mkitutenga haina shida. Alafu wakati huo yeye ndiye anaitwa Sonko kwenye ukoo. Mtakuja tu. Uongo? Mtakuja tu. Na walikuja tu na wakozoea. Oh, unasomesha mtoto wa kike sijui ni nini. Haya, niko hapa. Mnasemaje? Mnasemaje? Sasa hivi tena wasemi ile utasikia, wewe hutaki kusoma uwe kama Mosi. Soma uwe kama mwenzio. Wewe ni sasa hivi ni hakimu. Alianzia chini sasa hivi anazidi kupanda juu. Wakati nimeanza kusoma napata degree ya kwanza, kwanza wakati nafika form 4, tuone huyu atabeba mimba tu wapi? Form 6, hatoboi. Degree, huyu ajira. Nikasema sasa hapa naongeza elimu. Nimeongeza elimu nikiwa kazini. Masters. Masters. Na sasa hivi napambana kwa ajili ya PhD. Mkuria. Kwa hiyo jamani, sijui kwa kipindi kile babangu alipata elimu kutoka wapi, lakini ninamshukuru ambaye sasa hivi ni marehemu. Mungu nasikitika hakuweza kula matunda yangu hata moja. Lakini mama anafaidi kwa nafasi yake. Kwa hiyo jamani, kumsomesha mtoto wa kike kuna raha yake. Nimesomesha wadogo zangu 6. Last born yuko chuo kikuu anasomea udaktari mwaka wa 3. Sasa jiulize swali, katika familia ile ya Wakuria ambao hawajui hata nini maana ya shule, Kama na mimi nisingesoma, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Tungekuwa Tarime. Ningekuwa na watoto 13, lakini jamani, ni mama, nimeolewa na nina watoto wawili. Basi tutoke kwenye unyanyasaji wa kimwili, tunaenda aina ya ngapi? Aina ya ngapi? Unyanyasaji wa kiuchumi. Unyanyasaji wa nini? Wa kiuchumi. Umeandika? Kuja sijaona ukiandika. Kwa hiyo nyewe mna share. Unyanyasaji wa kiuchumi. Hili swali mbona nimelijibu jamani? Sikukeketwa. Nimewaambia jamani. Nimesema nilisalimika. Nilikuwa mfano. Niko sawa kabisa. Kama Mungu alivyoniumba. Niko kamili. Sawa pendwa eh? Basi tuendelee unyanyasaji wa kiuchumi hapa sasa. Mfano wa kwanza ni kutekeleza familia wakati wa neema. Hii inakaaje? Inakaa hivi. Wenye maswali muendelee kutunza. Nadhani viongozi wanaweza wakapanga hata kama ni kesho tukapata session ya masaa kadhaa kwa ajili ya kujibu maswali yote. Sawa pendwa eh? Sasa inakuwaje huu unyanyasaji wa kiuchumi kutelekeza familia wakati wa neema? Yaani kuna wababa wakati wako chini wanakubembeleza, mke wangu mpenzi, nakupenda sana, I love you so much, mko hanchele mgonche. Nanielewa? Mnalala chini, mnatandika maboksi, mnalala. Baba akianza kufanikiwa maisha, hapo mama anapambana, labda anauza mkaa, anapika visheti na nini anauza, mnakula. Siku unarudi, mke wangu leo sina. Nakwambia baba usijali utapata. Roho unasema mke si ndio huyo. Mama anakuombea kila siku, Mungu mbariki mume wangu naye apate, na sisi tuonekane watu kwenye jamii. Kila siku tunanyoshewa vidole sisi. Mungu si athumani, anagawa riziki kwa kila mtu. Mwanamume neema inamwangukia, anaanza kupata. Akishapata kwanza, mmeona ile issue ya juzi eh? Mmeisikia ile ya juzi Arusha eh? I think Arusha, binti aliyesomesha anasema amesomesha mchumba, kamaliza shule kaenda sijui wapi. Yule binti angenifuata mimi ningemshauri vizuri, angelipwa hadi adondoke. Lakini basi roho iliuma, ila basi ninyamaze tu nisije nikajikuta kesi iko mezani kwangu nikawa nimeshafanya maamuzi nikiwa Tanga. Sawa jamani. Mwanamume anapoanza kupata tu neema, yaani akimwangalia mwanamke anaona old fashion. Anamuona anataka anayevaa kiatu kama cha Sasi, amesahau mke wake anavaa Mossimo. Mimi siwezi huyu ambaye anavaa viatu anatembea miguu anafanya para para. Nataka yule ambaye akitembea na anadundika kidogo. Ehe. Hataki anayevaa anafunika nguo pana pana sijui, anataka aliyevaa mbano kama wa Sasi. Akimwona Sasi anasema huyu ndio wa kisasa. Huyu ndiye anaendana na mimi. Yaani hayo, we usicheke. Mimi ukiona ninapendeza nimevalishwa hivyo, nimevalishwa na mume wangu. Umesikia eh? Kwa hiyo acha wivu. Na wewe ukitaka wa kwako avae hivyo na wewe kamnunulie. Ukitaka, na hakuna mwanamke mbaya, uongo. Wanawake wote warembo wanachohitaji matunzo. Mimi mwenyewe na sura ya baba lakini naonekana mdada mdada. Sawa jamani eh? Sasa inapofika wakati wa neema unaanza kutafuta tena, hautafuti ambaye yuko kama mkeo, unamtaka Sasi. Mimi nitajitolea mifano sana kwa sababu sitaki kumnani mtu yoyote, sawa eh? Sitaki kumtolea mtu mfano akajisikia vibaya. Kwa hiyo napenda kujitolea mfano mimi mwenyewe. Unataka mwanamke kama Sasi, bwana yule ndio, yani ile ndio type yangu kabisa. Yaani ile pisi, ile ndio pisi ya Kikurya. Pisi imenyoka. Asante. Ndugu yangu, hii pisi iliyonyoka imetengenezwa, haijaokotwa. Ungenikuta kule Tarime saa hizi nimevaa vitenge, nimefunga hadi huku, nimevaa na vitu vya ajabu, ungenielewa wewe? Mguu umepasuka, nikinyanyua hivi umechanika, unaweka 500 inaishia huko, ungenielewa wewe? Sasa kuna watu wanafanya unyanyasaji wa kiuchumi kwa familia zao. Neema inapopatikana, pesa mapato yote ya familia anapeleka kwa mpango wa kando.
Mwisho wa siku unasikia nataka kuoa mke wa pili. Kuna wenzetu wale ambao dini inaruhusu kuongeza mpaka wanne. Nataka niwazungumzie nyie. Kule nilipo pia mazingira tuliyopo ni wamejaa watu Waislamu ni wengi kuliko Wakristo. Ni jamii ya Kiislamu actually. Kuna michezo bwana hao baba wanafanya. Hivi unajua wanafanyaje? Dini sinaruhusu. Na kama nasema uongo mtaniambia hapa hapa. Ehe, anaoa mke wa kwanza mnene, mzuri mzuri, asema mashallah. Anaongeza mke wa pili modo, akitembea anadundika keupe keupe hivi, anasema mashallah. Anaongeza watatu mweusi, ana chocolate fulani hivi, mashallah. Anaongeza wanne, mtoto mweupe, ukimwona unasema yes. Sasa wameshafika wangapi? Alafu dini inaruhusu wangapi? Inaruhusu wangapi? Sasa si amekutana na Sasi. Anataka Sasi. Anafanyaje? Anafanyaje? Anapunguza mmoja. Anafanyaje? Wewe una kiburiburi wewe, nakupa talaka tatu. Chukua za kwako nta. Kesho Sasi humo ndani ya nyumba. Ndio michezo inafanyika. Sijui kama dini inaruhusu, lakini ni vitu ambavyo mnanielewa? Ndio michezo inafanya nini? Yaani akiona ameshafika wanne na hawezi kuongeza mwingine, ndugu yangu anaanza kuangaliwa mwenye mapungufu ndio anafanya nini? Hivi kuna binadamu ambaye hana mapungufu jamani? Nani alizaliwa yuko yeye peke yake? Hiyo yote ni kwa sababu ana viela fulani hivi vinampa kiburi, eh? Sawa, eh? Viela hela fulani. Tena utakuta ni watu wakubwa kabisa, viongozi hata wa dini wanafanya michezo hiyo. Mnanielewa? Lakini pamoja na hilo, kuna kudhulumiwa mali pia ni ukatili wa kiuchumi, hususani mirathi. Hususani nini? Mnauelewa juu ya sheria ya mirathi? Kama hamna, natamani kesho nikipata nafasi niwapitishe kwenye sheria ya mirathi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtakuwa tayari? Muda ukiruhusu, lakini mimi najua viongozi wakiamua hata turudi usiku, mimi nitarudi, sina shida. I'm here for SMAUJATA. Ukisema sasa rudi usiku, tuwe na kipindi cha usiku tujifunze mirathi, niko tayari, sina shida. Sawa? Sasa kuna changamoto hapo kwenye mirathi. Kuna nini? Kuna changamoto kwenye mirathi. Changamoto iliyopo,
Nafikiri tumemsikia kiongozi wetu. Nilikuwa nafikiri kwamba labda pengine inawezekana akaondoka leo, lakini kama atakuwepo leo na kesho.
tupo mpaka Dodoma tunaenda wote.
Kwa hiyo iko hivi, elimu kama hii tunayopewa maeneo mengine, hii elimu ni gharama sana. Sawa? Na mwezeshaji kama huyu ni kwa sababu ni shujaa mwenzetu, ndio maana anatupatia haya madini. Umeona? Lakini kiuhalisia sisi pia tulitakiwa tumlipe hela nyingi sana. Na wote wawezeshaji tuliowaona. Kwa hiyo tunafarijika kuwa naye. Sasa nataka niseme nini? Nataka tu balance muda kidogo ili tupate pia na muda wa chakula, si ndio? Na baada ya kutoka kwenye chakula tutakuwa na kile ambacho tulikuwa tumezungumza. Lakini kwa sababu kiongozi amesema yupo na afisa wetu wa maendeleo hapa pia naye amesema ataandaa mada pia. Maana yake ni nini? Wapo kwa ajili ya kutujengea uwezo. Na yeye ananiambia hapa kwamba hata kama ni mpaka usiku yeye yupo. Sasa tumekuja kujifunza, tuitumie hii fursa, sawa? Kwa hiyo kiongozi wetu ni kutoe wasiwasi, kesho utakuwa na sisi.
Asante.
Nafikiri kama kuna point tu ambazo kufanya round up ili tuweze kuona namna gani unahitimisha, ili tuweze pia kumruhusu na mgeni rasmi na yeye azungumze na sisi, lakini kiuhalisia tuandae madaftari yetu sasa kwa ajili ya somo, atupitishe kwenye sheria mbalimbali, lakini pia Kwa sababu wawezeshaji watakuwa wachache, maanake watakuwa pia wana nafasi ya kujibu hata yale maswali kwa urefu. Sawa sawa? Yes. Kwa hiyo nafikiri karibu uendelee kwa kumalizia.
Asante. Sijui ni saa ngapi, nisije nikawa navunja haki yao ya msingi ya chakula. Tuendelee.
Hakimu aendelee jamani. Jamani, mimi nataka kuongezea. Nilitaka kuongezea kama inawezekana baada ya kula tuendelee mpaka saa 2. Tuwapitishe kwenye hizo sheria. We mwenyewe atatupitisha kwenye sheria, tuna uhitaji wa sheria. Na si mimi nitawapitisha kwenye hizi sera ya jinsia, sera ya vijana na mambo, ili ukienda pale wewe pia uwe mwalimu, si ndio? Kwa hiyo jioni sisi tutakuwa tayari hapa. Haya.
Asante. Lakini jamani, ukifika muda wa chakula kikiwa tayari mseme, kwa sababu niliwaambia shida yangu mimi naweza kuongea hadi saa 12.
Okay.
Mtafikisha.
Viongozi hapa wananiambia kwamba chakula kikiwa tayari watatujulisha.
Okay, asante.
Wanaendelea kukamilisha maandalizi. Sawa sawa. Awi. Awa. Asanteni sana mashujaa. Basi tuwe wasikivu.
Tutulie basi, tuendelee.
Siri ya darasa ni usikivu.
Yes.
Ndio maana waga wanaandika wapiga kelele. Sasa tusianze hayo mambo. Asante.
Asante. Tuendelee na aina za unyanyasaji, si ndio? Kwa tunaweza tukapiga, tukizimaliza hizi tutaruhusu mgeni aendelee, alafu tukirudi tutaanza na sababu za ukatili. Sawa wapendwa? Tulikuwa tunazungumzia sababu unyanyasaji wa kiuchumi na tulikuwa tunazungumziwa swala la kudhulumiwa mali. Nikagusia kidogo swala la mirathi ambayo naona ni kubwa. Naomba hii nisizungumzie sana, lakini kama nafasi itapatikana hata kama ni kesho. Swala la mirathi ni kubwa sana, lakini tunaweza kulifupisha likawa dogo na likawa na maana sana, kwa sababu ninaamini hakuna asiyefiwa hapa. Hakuna asiyefiwa na hakuna ambaye hatakufa. Katika vitu ambavyo tunaishi nao katika ulimwengu, kile tunachokitarajia ni kifo, si ndio? Hatutarajii sana maisha. Kwa hiyo kama kifo kipo, na itakuwa vizuri tukipita kidogo kwenye mirathi na masuala ya wosia kidogo. Kwa hiyo hii nitaizungumzia sana tukizungumzia swala la mirathi, sawa pendwa? Lakini pia ninakuja sasa kudhulumiwa kwa mali ya ndoa. Hapa kwenye mali ya ndoa, ukija kusoma sheria ya ndoa ambayo yenyewe ni pana sana katika swala zima la umiliki wa mali, kuna vipengele ambavyo usipovisoma vizuri unaweza ukahisi kama vile mbona kama sielewi. Sheria ya ndoa inaruhusu wanandoa kumiliki mali ya ndoa, lakini pia inaruhusu wanandoa kuwa na mali zao binafsi. Yaani uko ndani ya ndoa lakini unamiliki mali yako binafsi. Mlikuwa mnalijua hilo? Mlikuwa mlijui. Sasa hii tena ni somo la ndoa ambalo na lenyewe ni refu, nikianza kuongea mpaka saa 12. Lakini tu itoshe kusema kwamba kuna watu ambao wanadhulumiwa, wanapata ukatili wa kiuchumi kwa kudhulumiwa mali za ndoa. Yaani imagine. Ndio maana sasa hivi taratibu zimebadilika. Ukitaka kununua nyumba au kiwanja huko ndani ya ndoa, zamani mkataba tulikuwa tunaandika jina la mwanaume peke yake. Lakini sasa hivi ukija tunaandika jina la mume na la mke. Na wewe mama, nikutoe tongotongo. Mumeo anapoenda kununua kiwanja au nyumba, usikubali kuwekwa kama shahidi. Shahidi wangu wa kwanza mke wangu. Mkeo ndo shahidi wa kwanza, sio mnunuaji mwenzako. Inaanzia wapi? Na wafungua masikio. Kwenye hili kweli wanaume wananichukia, hawanipendi, lakini nivumilie kwa sababu kuna umuhimu. Mnanielewa kaka zangu na dada zangu? Kwa sababu na wewe pia una watoto wa kike ambao wanatakiwa wajue. Kwa hiyo ukimtendea haki mama yao, ndivyo na watoto wako watatendewa haki. Lakini ukimdhulumu mama yao, jua na wanao pia watadhulumiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo tunafundishana. Ukienda kununua kitu chochote mkiwa ndani ya ndoa, usikubali kunukua kama shahidi. Kwa nini niwe shahidi? Shahidi hata siku moja hawezi kuwa mmiliki. Unapoweka pale jina lako kwenye ule mkataba ya kwamba nyumba hii ya Bwana Isaya Mahmud pamoja na Latifa Hussein wamenunua. Unanielewa? Isiende tu eti inaenda tu inakuwa ya Isa alafu huyu mwanamke anakuja kuwa kama shahidi.
We itakula kwako. Kwa hiyo tunafundisha, mnahangaika, mna haso. Mfano mwingine mzuri, mna mashamba, mna nini? Mkulima mkubwa mama, sijui nini kimekuwaje shambani mama, kwenda kupalilia mama, ikifika mavuno mama, ila kwenye kuuza na kwenye matumizi ya pesa, huo ndio unaitwa ukatili wa nini? Kesi kama hizo tunazo nyingi, kwa sababu jamii yetu kule ni ya wakulima. The same hata kwenye mifugo, anayefungulia ng'ombe asubuhi mama, anayekaa kukamua mama, ile hela ya maziwa ikija ni ya nani? Na baba ukimuuliza anakwambiaje?
Miliki kuku tu.
Mama anamiliki kuku tu.
Ndio.
Hawa Masai ukisikia hivi, Masai mama amiliki ng'ombe, anamiliki kuku na punda. Punda wanamsaidia kubeba maji. Kubeba maji ya wanafuata maji mbali, ila ng'ombe inakuwa ya baba. Yani just imagine wewe mwanaume umeoa mke wako, Mungu amewajalia watoto watano, very beautiful girls, wa kike wote, alafu inatokea unafariki, ulikuwa una ng'ombe kama 1000. Wale watoto wako wale unaowapenda, wale vipenzi wanao, hakuna anayepata ng'ombe kwa sababu tu ni wa kike. Ng'ombe zote wanachukua kina nani? Kaka zako, watoto wa kaka zako, wanao wanabaki hawana hata pa kuanzia. Wakitaka kula au kulala ni changamoto. Mali zote ulizotafuta zimeenda kwa nani? Eti kwa sababu mila inasema mtoto wa kike hawezi kufanya nini? Kabla hujajitafakari, yani kabla hujafanya maamuzi ya kuanza kumuona mtoto wa kike kama kitu cha chini kabisa, anza kuangalia watoto wako ulionao pale ndani, ujiulize, hiki ninachokifanya, ninachokitafuta kwa wanangu wakifanyiwa hivi itakuwaje? Kabla hujafanyia mtoto wa mwenzio huyo uliomuoa, mkeo huyo, kwani wewe ulivyokuwa ulikuja na nini? Si ulikuja na begi la nguo? Isitoshe nguo zenyewe zilikuwa vipisi vya kanga vilivyotoboka. Mimi ndio nimekununulia kila kitu. Ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Ndugu yangu, alikuja binti ya watu bado msichana, nywele imesimama. Leo anarudi imelala, inasema saa 14. Alafu unasema ulivyokuja ndio utakavyoondoka. Alikuja tumbo lake halijawahi kubeba mtoto. Ana katumbo softi kadogo kama kasasi, ila la sasi lina watoto wawili. Alafu unamaliza unasema sasa hivi dada watu kakuzalia watoto watano, mtumbo umening'inia hivi. Tena ukuta hata kwenye uzazi ulikuwa humjali, hapati hata supu mtoli wala uji. Alafu leo unamwambia ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Tutabanana huko, tutafanya nini? Kina baba mnanielewa? Kwa sababu kumbuka, chukua picha sasa, huyu mtoto wako wa kike ambaye umemlea kwa tabu, amepata mume, amemuoa, bwana yule anakuja kumfanyia hayo unayomfanyia mke wako. Utajisikiaje babangu? Utajisikiaje? Kwa hiyo kabla hujamtendea unyanyasaji huyo mkeo uliye naye, jitafakari na wewe. Lakini pia kina mama, wapo kina mama ambao wamejaliwa wana mishahara mikubwa mizuri tu kuliko waume zao, mizuri kabisa, na wanatumia kama kigezo cha kuwanyanyasa waume zao ndani. Tena sisi kina mama tuna nyodo, tuna dharau. Yaani sisi ndio kila kitu, tukikupandisha juu mpaka chini tunakwambia wewe naye mwanaume katika wanaume. Utaniambia nini? Anakupandisha, anakushusha, anatikisa macho, anakutikisia bega, mashallah, ukuta kajaliwa na mwili. Akiondoka anakutikisia kabisa, kwambia baba utakula kwa macho, kama huna hela utajibu. Kisa tu mwanaume hana nini? Sasa jiulize mama, hayo unayofanya yule kijana wako, maana wanasema mtoto wa kiume na mama, na yeye akakutana na gumegume lenye tabia kama za kwako, likafanyiwa hivyo, mama mkwe utaenda kupiga kelele? Yaani utaenda kupigana wakati wewe umemfanyia baba yake. Huko ndani tunaambiwa kuna baba na kuna mama. Baba ndio kichwa siku zote, hakuna ubishi. Kuna mwenye kupinga hilo? Hakuna kitabu cha dini ambacho kinasema mwanamke ndio kichwa cha familia. Wote tunajua mwanaume ni kichwa cha familia. Lakini sasa challenge mnaopata kina baba, ili uite kichwa ndugu yangu, sio kuvaa suruali. Na sio tu mpaka uwe na hela, unaweza kuwa huna hela lakini unatimiza wajibu wako kama baba ili uweze kuitwa kichwa. Yaani wewe unaamka asubuhi unaenda kukaa unakunywa kahawa asubuhi mpaka saa 12 unarudi nyumbani, unakuja unataka kula. Nani katoa hela ya mboga? Alafu ukimaliza unatuna mle ndani unasema mimi ndio baba, Wewe ni mwanaume ambaye umekuja unakuta mezani nimetenga kuku, unakaa bila aibu, unakula vipaja hujui vimetoka wapi. Unasaidiwa kutunza. Kuitwa baba au kichwa cha familia sio kazi ndogo. Sawa jamani? Sio kazi, ni kazi kubwa. Kwa kina mama, hata sisi tunapokuwa tunajiweza kiuchumi, tusitumie yale mapato tunayopata kuwanyanyasa wanaume kijinsia. Sawa eh? Kuna mwingine uwezo wake ni mdogo, lakini bado anajitahidi, akiamka asubuhi anaacha hela ya mboga kutokana na uwezo wake. Kama mama unayo nyingi, baba ameacha 5,000, ongeza 10,000, kuleni kuku, baba afurahi, si ndio eh? Kwa sababu kuna wengine wana tabia, ameacha shilingi 2,000, atakula maharage sijui njegere mpaka akome. Na kweli yeye akienda huko kwenye mizunguko anaagiza kuku, chipsi, mishkaki, sijui juisi, mirija. Akifika nyumbani ndo ajali wala nini. Sidhani wanawake wote wana akili nzuri. Unanielewa? Kina mama si tunajuana? Sio wote tuna akili nzuri. Kuna wengine akili zetu kidogo zimeyumba. Yaani kuna bolti moja imelegea. Ukiona mama anaenda kula kuku hotelini, alafu anarudi nyumbani anampa mtoto uji usiokuwa na chumvi, jua huyo anahitaji maombi sana. Lakini kwa wanaume hii tunajua ni kitu cha kawaida. Yeye kwenda kula na washikaji wake wakala nyama choma nyumbani, watoto wamekula maharage, hajali wala nini, kwani anajua uchungu wa leba. Ila wewe hiyo akili yako inakupeleka kula kuku, watoto wanakunywa uji hauna sukari, screw moja itakuwa imelegea. Sawa jamani, tujitathmini sana. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili, haiendi tu kwa kina mama peke yao, hata kwa kina baba. Lakini kuna kutomiliki mali inayokuhusu. Huo pia ni ukatili. Yaani mwanamume anasema mke wangu nakupenda sana, nimekununulia gari hapa IST ya kutembelea. Kadi ya gari imeandikwa jina lake. Kwani uongo? Ukimuuliza kwambia kwani kuna shida gani? Mimi ndio kichwa cha familia, kwa hiyo jina langu ndio linaonekana pote pote. Nyo mkosanyo. Anakuja hadi na kadi ya gari. Mheshimiwa, hii kadi imeandikwa jina gani? Ali Hassani. Na sisi hatubadilishi maneno. Kilichoandikwa kwenye ile karatasi ndicho. Mnajenga nyumba, inaenda kuandaliwa hati ya umiliki wa nyumba, inaandikwa Ali Hassani peke yake. Kina mama amkeni. Na kina baba pia, una dendo dendo na mwanamke, oh nakupenda, I love you, hasa wale michepuko kule pembeni. Hata wandani pia. Oh nakupenda, unajua nini, unaanza kumjengea nyumba nini, nyumba inaisha, unaenda unaandika jina lake, Amina Ramadhani.
Unampa namba za akaunti.
Alafu eti siku mkitibuana unategemea yale maandishi yatabadilika yasome jina lako. Ukifika mahakamani, ndugu yangu, sisi mahakama inaenda kwa ushahidi. Inaenda kwa nini?
Kwa ushahidi.
Na ushahidi ni pamoja na nini? Na ndugu yangu, hakuna ushahidi ambao ni ngumu kuchallenge kama wa maandishi. Mpo? Yaani mnaweza mkapiga kelele yote mashahidi 100, lakini yeye akawa peke yake na maandishi yake, akisimama akifanya hivi amemaliza kesi. Tupo? Tupo? Yaani mpaka uje uchallenge yale maandishi ya kwamba wamefanya forgery sijui ni nini, mpaka uje utoboe hapo kwenye forgery, umeota jasho kwenye meno. Kwa hiyo chonde, chochote kinachohusu mali hakikisha ya kwamba kinakuwa na majina yenu. Nashukuru sana, tumemaliza unyanyasaji wa kiuchumi.
Okay.
Tutakapoonana tena tutazungumzia unyanyasaji wa kiafya, kisaikolojia na kimtandao.
Kama mlikuwa pamoja na sasi, aina ya ngapi hiyo? Aina ya ngapi? Aina ya kwanza, aina ya pili, aina ya tatu. Umezielewa vizuri? Wewe usije ukaambiwa aina za ukatili ukaanza kusema kubakwa, sijui kufanyeje.
Damas.